Wazazi na walezi wa watoto wenye matatizo ya kusikia katika kaunti ya Isiolo wameelezea masikitiko yao kuhusu kutotumika kwa mashine ya kisasa ya kupima ugonjwa huo katika hospitali ya matibabu maalum kaunti ya Isiolo. Wanasema hali hii imewalazimu kusafiri hadi jijini Nairobi kwa minajili ya huduma za uchunguzi. Mashine hiyo iliyogharimu takriban shilingi milioni 2 haijatumika katika hospitali hiyo kwa zaidi ya miezi 3, ikidaiwa ukosefu wa mtaalamu wa matatizo ya kusikia na mizozo ya uongozi katika serikali ya kaunti. Sasa wanatoa wito kwa serikali ya kaunti kuzindua rasmi matumizi ya mashine hiyo. Mashine hiyo ni muhimu katika kugundua mapema matatizo ya kusikia miongoni mwa watoto wachanga na watu wazima.
Mashine kwa sasa inakaa pale hospitali, imeweza kusubiriwa gavana aweze ku handover ili iweze kusaidia watoto. Manake pale mbeleni mtu mmoja akiweza kuchunguzwa na hiyo mashine, watu wetu wanaenda Kenyatta Hospital. Na sasa hii mashine imeletwa Isiolo. There's no need for our people to travel up to Kenyatta Hospital.
Ni ombi langu kwa serikali yetu wa hii mashine ambayo iko hapa Isiolo ama watutafutie personnel ambayo wako specialized kwa hiyo mambo ili watoto wetu waweze kufanyiwa the examination ili waweze kupata faida.